Good evening. How are you guys? Hope you're doing amazing. Welcome to my channel. Karibuni sana. If you are new here, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video, leave a comment. Tell me what you think. Nimeona kwa Premiere Light about now. Some few minutes ago. Yes. Nimeona kwa Premiere. Hapo sasa watu wameanza kuomba msamaha. Mafans sasa wameinua mikono juu. Wameamua liwe liwalo, Charles sasa awasamehe cause we walikuwa wameongea mingi and sisi wote tulishaiona vitu kama hizo zikiappear. And what I can say, since mafans wameona makosa yao pia na walikuwa wanasema, "Oh Charles, you are a bad person, you I don't know what what," vitu mingi tu zilikuwa zinafanyika na ikaweza kufikia pia Charles, eh? Cause ye mwenyewe alisema ya kwamba alikuwa anajifanya hata kufuata Bravo, hiyo yote alikuwa anajifanya ndo ajue vitu zenye Bravo anapanga kufanya, zenye anafanya and vitu zenye sisi wenyewe hatukukuwa na story yoyote kuzihusu. Sasa ndo maana akajifanya mfuasi wa Bravo and that's why watu walikuwa wanaona you are a betrayer. Hata time yenye alikuja hapa kumwelekeza ama kumpea story ya venye kuliendelea, venye alienda kumwambia chenye kilikuwa kina happen, na tukaona Senior Dave akona makasiriko, but aliweza kuroa na akaweza kuelezewa chenye kilifanya Charles ajilete kwake, and watu wakakuwa zile za we, na tulikuwa tunaona Charles ni betrayer, na ni ukweli by the way, watu wengi walikuwa wanajua Charles ni betrayer, he can do anything just to make sure Senior Dave ameumia nini, unajua vitu kama hizo zilikuwa zime happen, na bado tulikuwa zile za maybe anafanya hivi kujilipishia, na hiyo ndo kitu yenye hapo ndipo tulikosea kila kitu, cause Charles never did that ati ni kujilipishia or something, but alifanya hivyo ndo ajue steps za Bravo, what he is doing, na aweze kujua watu wenye walikidnapiwa walienda wapi.
We can still use that. Okay, yeah. I think we'll talk more of it.
And you guys, you heard of Ibrahim akiongea na simu. You heard of Ibrahim akipigiwa simu na akaweza kuchukua na enyewe tukasikia ako sawa, na akasema pia watapatana na Senior Dave. Sisi wote tulikuwa tunadhani Charles ameacha Senior Dave aende ndo ajilipishie, na tukaanza kujiuliza mbona akuwe na makasiriko, mbona aende kujilipishia? And little did we know, Charles was a good person. Little did we know Charles will come back to tell us vitu zenye zimekuwa zikihappen zilikuwa zina happen hivyo kwa nini. At least now we know Charles is our hero. Na nimeona hapo kwa comment section watu wengi sana wanasema ya kwamba Charles ni hero na ni hero wa hii mwaka. Yes, just like DCI Fred was a hero. And right now Charles mwenye alikuwa anaonekana ni mbaya, mwenye ambaye alikuwa anaonekana anafanya vitu zile mbaya zenye zilikuwa zinauzi Senior Dave, now ametuonyesha ya kwamba he is not like as we used to see him. He is a good man. Okay? Na tulikuwa tunajiuliza ya kwamba Charles kwa nini hata hana tisho, hata akitishwa sijui utoke, anatoka tu pole pole. Yes. Na hiyo ndo ilituma hata nione huyu si mtu mwenye unaweza shuku. Hapana. Right now Hauwezi shuku Charles. Alikuwa anafanya hivi vyote kuokoa baba ya Senior Dave, kuokoa Officer Ibrahim, kuokoa msichana wa kazi, na msichana wa kazi kumbe ni yeye alikuwa anasema move zote. Ndo maana Charles alikuwa anajua move zenye zote Senior Dave kwenye anaenda, chenye anapanga kufanya. Hatukukuwa tunajua Charles anaweza ibuka asaidie Senior Dave, aambie Senior Dave kenye kilikuwa kina happen. We never thought ati atatokea aseme nilikuwa nafanya hivi juu ya hivi. Whatever we knew ni Charles pengine atakuja kuomba msamaha kwa chenye alifanya, but hatukukuwa na hiyo mind ya kujua Charles alikuwa anafanya hivi cause alikuwa anataka kuprotect Senior Dave. Anyway guys, you are watching this without subscribing. Aki please, please, please. Ai, please. Make sure you subscribe. Make sure you like the video. Share the video. Eh? To share hii journey ya Charles. Hii testimony ya Charles. You guys, make sure you subscribe to my channel. Make sure hata ambia jirani zako, ambia brother yako, sister yako, mama yako, cousin yako, auntie yako, uncle yako. Just tell anybody to subscribe to my channel. And I love you guys. Till next time, I have to say bye bye.